Kesho tarehe 30 mwezi huu wa 10 itachezwa mechi ya ligi kuu ya Tanzania au NBC Premier League ambayo itachezwa ni kati ya Singida Black Star na Dar es Salaam Young Africans ambayo itapigwa kwenye visiwa vya Marashi kwa maana ya Zanzibar. Ni mechi ambayo Singida Black Star ndo mwenyeji, so yeye amedecide hiyo mechi kuipeleka Zanzibar, japo kuna malalamiko kibao kutoka kwa mashabiki zake huko Singida, lakini hayo sisi hayatuhusu, tuachane nayo. Contest ambayo nimekuja hapa nayo kwa ajili ya kukwambia ni issue ya mechi ambayo itafuata kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans mara baada ya mechi hiyo ya kesho ambayo Singida atacheza na Yanga. Sasa mechi inayokuja ni Yanga dhidi ya Azam Football Club, mechi ambayo Yanga ni mwenyeji wa Azam Football Club. Sasa issue ambayo imekuja hapa katikati ni kwamba Yanga ndo wenyeji wa hiyo mechi na Azam ni wageni, na siku zote mwenyeji ndo ambaye anatakiwa kudecide ni uwanja gani anatakiwa kuchezea hiyo mechi, kama ambavyo Singida Black Star wamechagua kwenda kuchezea Zanzibar. So Yanga mwenyewe ana decide pia hiyo mechi akaichezea wapi. Na Yanga katika decision zake za hiyo mechi kuichezea, na wote tunajua uwanja wake wa nyumbani Dar es Salaam Young Africans ni uwanja wa Chamazi, kwa maana ya uwanja wa Azam Complex. Sasa Yanga wao wamekomaa kwamba hiyo mechi wanataka ichezwe kwenye uwanja wa Azam Complex kwa sababu ndo uwanja wao wa nyumbani na wao wapo na nguvu ya kuchagua ni wapi hiyo mechi ikachezewe. So wao wana decide hiyo mechi ichezewe kwenye uwanja wao wa nyumbani ambao ndo uwanja wa Azam Complex. Sasa watu wakajiuliza kwamba kwa nini isipelekwe kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambazo ni kawaida kwa mechi kubwa kama hizo kuchezwa kwenye huo uwanja, lakini wote tunajua uwanja wa Taifa unatengenezwa na unakuwa unaruhusiwa mara chache chache sana pale ambapo mechi inakuwa ni kubwa na ni lazima ichezwe kwenye huo uwanja. Kwa mfano mechi za Simba na Yanga au mechi za even hata mechi za Azam labda na Simba au Yanga, zingine zinachezwaga pale japo sio lazima sana, lakini pia mechi za Taifa Stars ambazo ni za FIFA zinachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa hii mechi haipo, haiwezi kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu matengenezo bado yanaendelea, afu ni mechi ambayo ni kubwa lakini sio kwa kiasi hicho. So ndo maana Yanga wao wakadecide kwamba itapigwa hapo hapo Chamazi kwenye uwanja wao wa nyumbani, kwa sababu Yanga wana hizo rights za uwanja wa Azam Complex kwa sababu walisha ingia mkataba au makubaliano na Azam kuhusiana na huo uwanja kwamba wao watumie kama wa nyumbani. Sasa kitu kilichotokea hapa ni kwamba Azam wao hawataki. Sasa hapa ndo utashangaa, ule ni uwanja wa Azam, Yanga ni kama wageni tu pale ambao wameomba wakae. Yaani ni kama nyumba yako, kuna mtu amekuomba akae chumba kimoja, lakini baadaye ikaja kuonekana kwamba huyu jamaa ambaye anataka kukaa hicho chumba kimoja anataka maybe labda anataka aje na mtu wake hapo kwenye hiyo nyumba yake, au wewe mwenyewe labda mfanye jambo kwenye hiyo nyumba yako, wewe unakataa, unaambia tukafanyie nje ya nyumba kwa nyumbani kwangu, wakati hapo ni kwako. So Azam ndo kitu ambacho kimetokea. Azam hawataki hiyo mechi ichezwe kwenye uwanja wao, wao wanashikilia mpini kwamba hiyo mechi kama uwanja wa Benjamin Mkapa hautaruhusiwa kuchezea hiyo mechi, basi hiyo mechi ikapigwe uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Sasa kioja kingine kilichotokea ni kwamba Yanga wao wameweka ngumu kwamba Yanga wao hawana hizo gharama za kuendelea kukaa Zanzibar kusubiria mechi hiyo ambayo itachezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 2 mwezi wa 11. So kama Azam wao wanataka Yanga wakaendelee kukaa Zanzibar mara baada ya mechi ya kesho na Singida Black Star, inabidi wawalipie gharama zote za hoteli na facilities zote ambazo zitakuwa timu inafanyia au mazoezi, lakini na vitu tofauti tofauti ambapo watakuwa wanawasubiria Azam huko Zanzibar. Sasa Azam bado hawajatoa kauli yao ya mwisho kwamba aidha kama watatoa hiyo pesa au la. Lakini Yanga wameshikilia mpini kwamba mechi itapigwa kwenye uwanja wao wa nyumbani ambao ndo Azam Complex. Lakini Azam nao wameweka ngumu, wanasema hii mechi haichezwi hapa. Hii yote inatokana na nini? Hii yote inatokana na kwamba Azam anapokutana na Yanga kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Azam Complex hajawahi kuwa na matokeo mazuri, ni lazima afungwe tu, na Yanga anajua hiyo ndo mbinu ya kuweza kumfunga Azam, lazima achezee pale pale, lazima achezee pale pale kwenye huo uwanja wa Azam Complex. Sasa hapa ndo tunaendelea kusubiria ni kipi ambacho kitaamliwa na hizi pande zote mbili, kwa maana ya Azam, kwa sababu Yanga wameweka wazi kwamba wao hawana hizo gharama za kuendelea kukaa Zanzibar kwa muda wote huo. Kwa hiyo kama wao wanahitaji Yanga wakae Zanzibar, inabidi wawalipie gharama hizo, ila wao Yanga mpango wao ni kwamba wakimaliza mechi ya kesho wanarudi Dar es Salaam kuendelea kujiandaa na mechi yao hiyo ya tarehe 2. Sasa sijajua ni kipi ambacho kitatokea, so ngoja tuendelee kusubiri ni kipi ambacho kitaamliwa kwenye mechi hii kati ya hawa wababe wawili. Naamini itakuwa ni mechi nzito kweli kweli, maana vioja vishaanza mapema kabisa.